Kwa hivyo Abu Hanifa ambaye ni An-Nu'man ibn Thabit, hadha al-faqih, huyu ndiyo madhhabi yake inayojulikana kwamba ndiyo madhhabi ya kwanza, au maima wakitajwa kwa mpangilio, imamu wa kwanza anayetambulikana anayejulikana ni al-Imam Abi Hanifa ambaye ni An-Nu'man ibn Thabit rahimahullah. Hadha al-faqih, mwanachuoni huyu amesifiwa na wengi katika maimam akiwemo al-Imamu Shafi'i, kama ilivyokuja katika kuna risala al-A'immatu al-Arba'a au Aqidatu al-A'immat al-Arba'a na ara na madhahib zao. Asema al-fuqaha'u iyal ala Abi Hanifa, al-fuqaha'u iyalun ala Abi Hanifa. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i akimsifu al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu wa rahimahumullahu jami'an, ya kwamba mafuqaha wote ni mafukara juu ya Abi Hanifa, yani kumaanisha ya kwamba hakuna faqihi yoyote illa wala budda an yashraba wa yanhalla min bahri ilmi Abi Hanifa fil fiqh, lazima anywe kwenye bahari ya ilmu ya nani? Ya Abi Hanifa. Tayib, wa Shafi'i rahimahullah qaraa kutubahu wa nadhara ashabah. Imam Shafi'i rahmatullah alayhi alisoma vitabu vya Abu Hanifa na vile vile akashindana na wafuasi wa Abu Hanifa katika masail nadhara, kwa kuna kama mjadala. Tayeb, si ubishi, ni ule mjadala wa ilmu. Liannahu lam yuasiruhu, kwa kuwa Abu Hanifa hawakuishi pamoja na al-Imam Shafi'i kama tulivyotangulia. Faqad wulida fi sanati allati tufiya fiha Abu Hanifa, kwa kuwa al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi alizaliwa ule mwaka aliyokufa nani? Aliyokufa Abu Hanifa, ambao ni mwaka wa 150 Hijria. Wa hadha fadlu Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu la yaqbidhu aliman illa wa fi al-aam nafsi yaqdir an yulada au yuqaddiru an yulada man yakunu aliman. Yani anasema hii ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hatoi mwanachuoni illa hukadiria mwaka ule akazaliwa mwanachuoni, kama ilivyotokea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala Al-Harran, kwa kuwa yeye alikufa baada maut, alizaliwa afwan baada mauti Al-Izz ibn Abd salam bisana, yani alipokufa yani Al-Izz ibn Abd salam kwa mwaka mmoja akazaliwa nani? Akazaliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. وقد أضعف مذهب أبا حنيفة أنه كان يأخذ كثيرا بالقياس بالرأي. Yani kilichofanya madhhab ya Abi Hanifa yakawa kidogo yani yamedhoofika, amekuwa ni dhaifu, kwa sababu alikuwa ni mara nyingi sana akitumia nini? Rai. Wala si kwamba Abi Hanifa alikuwa yeye hapendi hadith, illa hadithi za Mtume ni chache ambazo alizozipata, au huenda zile ambazo alizozipata yeye kwake yeye kulingana na ilmu yake akawa anaziona si sahiha. Tayib, na baadhi ya ilmu wanasema alikuwa hakutamakan zaidi katika fani ya ilmi alhadith, ndio akawa mara nyingi anatumia rai, lakini si rai ya kwamba ni rai mujarrad, kwamba ni fikra yake tu anaona, la shaka ni rai ambayo kwamba ilikuwa rai qawi, yani rai qawi, lakini itakavyokuwa rai qawi, patakapokuja kuna nasi tunaiacha rai, tufuata nini? Tufuata nas na ijtihad zake. Tayib, naam, lidhalika utakuta Imam Abu Hanifa katika madhhabi yake dalili au nusus nyingi anazozitumia utakuta ni qiyasi na rai. Walidhalika sumiyat madrasatuhu bimadrasati ahli rai, ndio kaitwa madrasa ya Abi Hanifa kwamba ni madrasa ya nini? Ya ahli rai. Madrasa Abi Hanifa ndo madrasa ya ahli rai. Ndio utakuta mpaka sasa kule Pakistan wengi wao utakuta kuna vurugu na fujo wale, utasikia kwamba wewe ni ahli alhadithi ama wewe ni yani, bimaana kuna watu wanatofautiana kabisa, ahli alhadithi ni ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo wao huchukiwa sana ukiwa wewe kwamba ni madhhabi yako ni madhhabi ya ahli Ya ahli alhadith. Wallahu almusta'an. Tayib, pamoja na kwamba Imam Abi Hanifa kana yuadhim alhadith wa yuhibbu alhadith, yuhibbu sunna, alikuwa akitukuza hadith, akiadhimisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walladhi jarra Aba Hanifa ila dhalika na kathratu ar-rafdh wat-tashayyu' fi biladihi al-Iraq wa biladi Faris. Asema katika sababu zilizompelekea Abu Hanifa akawa ni sana yamilu ila rai ni kwamba kulikuwa urafidha na ushia umeshika kasi sana katika sehemu za Iraqi na nchi za Faris. Tayib, fa kathratu an-nawazil wal masail, kukawa sasa kuna masala mapya mapya, al-umur al-mustajiddat, kama wanavyoziita maulama au mafuqaha, fiqhu an-nawazil, fiqhu an-nawazil, yani fiqhi ya mambo mapya mapya ambayo kwamba huenda wakati wa mtume hayakuweko, kwa hivyo lam yujad laha nassan, yakawa hayapatikani nasi. Kwa mfano wakati wa sasa hivi mathalan katika mustajaddat ni masala ya je, yafaa kuchukua manii ya mwanamume kuitia kwenye kizazi cha mwanamke. Haya ni katika mustajaddat. Ndio wakasema maulama, ikiwa ile manii ni ya yule mume, naam, fajaiz, lakini ikiwa manii ya mtu mwingine la yajuz. Tamam, lakini maa dhalika hadhihi masail ni katika masala ambazo ni mustajiddat, masala mapya, nawazil. Tayib, waqad kana yataharra alahadith, na alikuwa akijitahidi sana kuangalia na kuchunguza katika hadithi ajue achukue kwa nani, kwa sababu alkadhibata ala rasulillahi au alkadhaba ala rasulillahi kathiruna fi baladihi, wale watu ambao walikuwa ni warongo wakimsingizia mtume maneno walikuwa ni wengi. Rafidha, mashia ni watu ambao makadhabun, wala hawaogopi kusema urongo, hawaogopi kusema urongo. Kwa hivyo akawa ni wingi, urongo ukawa ni mwingi. Dhalika yataharra alkadhib, alikuwa sana anajitahidi kuchunga ahakikishe yeye hadithi hii maneno haya kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, fahadha alladhi jarrahu li an yantakila min ilmi al-athar ila ilmi an-nadhar, kilichompelekea yeye mpaka akawa anahesabika ya kwamba yeye ni katika maulama wa ahli an-nadhar, watu wa kuangalia qiyasi na aqli na rai wa ghairi dhalik. Fatawassaa fi al-madarik wa qiyas an-nadhir bin nadhir, akapanuka sana katika masala ya madarik na qiyas, jambo hili la fanana na hili au halifanani, an-nadhir bin nadhir. Fa asaba fi kathiri min al-masail, akapatia katika masail ambazo ni nyingi sana rahimahullah, lakinahu akhtaa fi akthar al-masail, lakini vile vile amekosea kadhalika katika masala ambazo pia ni nyingi zaidi. Walidhalika dha'afa madhhabuhu, ndio kakuta madhhabi yake ikawa ni dhaif, li'annahu akhadha birra'i akthar min alhadith, kwa kuwa yeye ametegemea sana rai kuliko nini, kuliko hadith. Kwa hiyo biikhtisar, hii ndio madhhab na nasha ya madhhab ya al-Imami Abi Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahimahullahu ta'ala.